Ni matumaini yangu ubuheri wa afya mtazamaji wa nPoint, ikiwa ni siku nyingine tena nPoint tumekusogezea taarifa mbalimbali zilizotokea ndani na nje ya nchi. Mimi ni Rosette Swedi. Moja kwa moja tukianza na habari zilizojiri ndani ya taifa, ZFDA yapiga marufuku matumizi ya chupa za plastiki zilizotumika katika bidhaa mbalimbali kama juisi, maziwa na kuendelea. Tafiti zinaonyesha chupa hizi hata zikioshwa vimelea vya bakteria vimekuwa vikipatikana toka kwa mtumiaji wa kwanza. Na waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye ametoa taarifa ya kusoma kwa mara ya kwanza kwa mswada wa marekebisho ya sheria ya huduma za habari hapo jana, huku akiweka wazi kusikitishwa na tamko lililotolewa na Jukwaa la Wahariri wa Habari Tanzania TEF likishutumu kuwa kuna ukwamishaji wa makusudi wa mchakato huo.
Nianze kwa kueleza masikitiko kutokana na kauli iliyotolewa jana na Jukwaa la Wahariri. Nadhani watu wote tuliona. Kauli ya jana ya Jukwaa la Wahariri imetusikitisha kama serikali, kwa sababu tumefanya kazi kwa muda mrefu katika mchakato wa mabadiliko ya sheria hii ya huduma za habari. Kwa pamoja tumekuwa na vikao vingine vya usiku na mchana, simu mpaka za usiku na mchana, kuhakikisha tunafanya kazi pamoja. Sasa sikuelewa kwa nini Jukwaa la Wahariri walipaniki, na bahati mbaya wala hawakutaka kutafuta ufafanuzi kutoka serikalini, wakaenda kutoa statement ambayo ndani yake bahati mbaya kulikuwa na tuhuma kwanza za jumla jumla sana kwamba serikali ina danadana, jambo ambalo halina ukweli hata kidogo, kwa sababu toka mchakato umeanza, nitazitaja tarehe, vikao na mchakato ulivyoenda, hakuna mahali tumedanadana. Actually, kama kuna jambo serikali tunalisukuma usiku na mchana ni kuhakikisha hili jambo linaisha. Na mimi nimetoa muda wangu mwenyewe binafsi wa kukutana na wadau, kuzungumza, kusukuma huku, kupeleka huku, kutoa taarifa, na kila mara nimekuwa nikitoa taarifa. Kwa hiyo ya kwanza hili lilinisikitisha kidogo. Lakini ya pili, ukisoma ile kauli inaonyesha kama vile serikali imegawanyika vipande vipande, jambo ambalo si sahihi. Na mpaka nikawa nasikitika lengo la kauli ile ilikuwa nini, kujaribu kuonyesha kama vile serikali tuko vipande vipande. Nataka niwathibitishie waandishi wa habari na Watanzania, serikali ni kitu kimoja. Rais na serikali yake, Rais Samia na serikali yake ni kitu kimoja, hatujagawanyika hata kidogo. Sasa kujaribu kusema unajua hawa wanasukuma kulia, hawa wanasukuma kushoto, hawa hawataki, hawa wanataka, kwa kweli ni tuhuma ambazo zinapaswa nadhani kupuuza. Lakini kwenye ile kauli kuna vifungu vimewekwa vya kuonyesha kama vile vile vifungu vilikuwa havitakiwi na serikali.
Na mtazamaji, nipate wasaa kuangazia katika habari za kimataifa. Shughuli za uokoaji zinaendelea huku watu zaidi ya 20,000 wakiripotiwa kufariki kutokana na matetemeko katika mataifa ya Uturuki na Syria. Aidha, maelfu ya walionusurika wamekuwa katika baridi kali kwa siku tatu na matumaini ya kuwanusuru watu waliofunikwa na vifusi yakififia.
We have got a large unfolding disaster.
Kuna tatizo kubwa sana mbele yetu linaloenea maeneo mbalimbali.
Large.
Tuna watu wengi ambao wamenusurika na sasa wapo nje kwenye mazingira mabaya na hatari.
We've got a lot of people now in the open in worse horrific conditions.
Kuna shida kwenye mifumo ya maji, mafuta, umeme, mawasiliano na maisha tu ya kawaida kwa jumla.
Major disruption to basic water supply. We've got major disruption to fuel, electricity, communications, the basics of life.
Tupo hatarini sana na kukumbwa na janga lingine ambalo linaweza kusababisha madhara makubwa zaidi kwa watu kuliko hata matetemeko yaliyotokea, kama tusipoenda sawa na kasi tunayoitumia kwenye vikosi vya uokoaji na utafutaji.
We are really to secondary disaster which may cause harm to more people than the initial disaster if we don't at the same pace and intensity as we've been on the search and rescue side.
Na mtazamaji, nikupeleke moja kwa moja nchini Ukraine ambapo maafisa wa Ukraine wamesema Urusi imeanzisha hujuma mpya za makombora upande wa mashariki mwa nchi hiyo ambayo imekuwa kitovu cha mapigano katika wiki za karibuni. Tathmini hiyo imetolewa na viongozi wa jimbo la mashariki mwa nchi hiyo wakati rais wa Ukraine akifanya ziara alipokuwa akikamilisha ziara yake katika makao makuu ya Ulaya mjini. Mtazamaji wa nPoint, mpaka hapo sina la ziada, ni kusihi usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter na TikTok nPoint TZ.
Kwa niaba ya wote walioshiriki, jina langu ni Rauset Swedi.